Tumekuja tumefanya hii ni ya pili, tuko pamoja.
Yeah, man. So far bado hatujawa kundi tayari, lakini comment zimekuwa nyingi na tofauti tofauti kali. Watu wengi wanatamani tuwe kama kundi. Hatujajua vizuri sawa sawa, sijakaa na mwenzangu kuongea kama tunafanya fanyaje, lakini pia kundi pia ni kitu kingine kikubwa na kinataka uvumilivu mkubwa sana.
Ah.
Kwa hiyo bado tunalifanyia kazi, hatuna majibu ya moja kwa moja so far, kwa sababu tumefanya tu project ambazo ni karibu, tuna project kama 5 ndani ambazo tumefanya pamoja.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza kusema kwa sasa hivi tunafanya collaboration ya mimi na Dafe kuhakikisha tunasogea kwanza sehemu fulani, alafu tutajua kwamba inakuwaje, kwamba tutakuwa kundi, tutakuja kusema rasmi hapa na kila kitu so far kitakuwa fresh.
Mm. Ya, kwa hiyo tunaweza tukawa kundi, lakini pia inawezekana tusiwe kundi, tukafanya kazi tu fresh pamoja.
Tunaweza tukafanya kazi tu pamoja, lakini pia tusiwe kundi, lakini pia tunaweza tukawa kundi vile vile.
Mm. Ah. Kama ni mkiwa kundi yani, mnaweza mkajiita jina gani yani?
Hapo ndo kuna mtiti.
Kuna mtiti.
Kuna
Hamkuwahi kufikiria kabisa yani kuhusiana na hilo.
Lakini sisi mziki wetu ni vibe.
Na
Mm.
Mziki wetu una vibe sana. Kwa hiyo tunaweza tukajiita hata the good vibe.
Mm. The good vibe.
au Boldaf.
Respect.
The good vibe, man.
Au Bolidafe.
Boldaf.
Bolidafe.
Hiyo itakuwa complicated.
Bob Dafe.
Bob Dafe au Bob Dafe, sijaelewa. Lakini hiyo itakuwa, mimi naona kama hiyo itakuwa complicated sana.
Of course.
Lakini the good vibe itakuwa ni noma.
Mm.
The good
Bodafe.
Au nyewe mnaonaje?
vibe noma.
The good vibe.
Hapana. Tutakuwa umetutupa mbali sana.
Bana, sema good
Good vibes ziko nyingi.
Yeah, man.
vibe.
Good vibes ziko nyingi. Hayo ni majina ya ngoma. Kwa hiyo
Kwa mfano.
Sawa, ni mawazo tu, lakini hatujui kwamba itakuwa hivyo au itakuwa vipi, lakini mziki wetu si wa vibe sana.
Kwa mfano,
Tukiwasha hapa speaker sasa hivi hapa kitatimka vumbi hapa.
Ah, sawa.
Hata studio tukiwa tuna wanabidi watu, yani inabidi watu tuwege wenyewe kwa sababu watu watatuona vichaa.
Si ndio? Wanaona vichaa.
Noma, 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 noma.
Ha?
Noma.
Hatari ninavyokuambia.
Sawa sawa. Game mnalionaje kwa upande wa A-Town kuanzia huu mwaka umeanza 2022? Liko fresh ama bado moto hujawaka, yani inabidi moto uwashwe?
Game la Arusha na nafikiri tumechangamka vizuri kwa kweli.
Mm. Mm.
Tuko vizuri, tuna spidi kubwa sana.
Mm.
Tatizo lililokuwepo nadhani sio tu tatizo la Arusha, linaweza kuwa tatizo la dunia nzima.
Mm.
Support inakuwa ndogo.
How yani hiyo inakuwa?
Nikizungumzia support ina maana sometimes sisi kwa sisi wasanii huwa tunashareaga linki kwa msanii.
Yeah.
Sisi kwa sababu msanii kumtumia linki mshabiki ambaye unadhani ni shabiki yako, hujui kwamba yupi, wako wengi.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa ni kazi nyingine hiyo ya ziada.
Mm.
Kwa hiyo huwa tuna support mziki kwa namna kama hiyo, kutumiana linki, kufanya promo kwenye media tours kama hivi.
Mm. Mm.
Na hivyo, yani namna kama hizo.
Mm.
Kwa hiyo sio watu wote ambao wana shout out kitu ambacho wanakifanya.
Au sio?
Ndio maana nikasema sio tatizo la Arusha tu, linaweza kuwa tatizo la dunia nzima.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tukilifanyia kazi hilo sawa sawa, tukaona kama mziki mzuri unafaa kusapotiwa bila kuangalia tabaka ni kundi fulani, tuondoe yale makundi maana bado kuna makundi.
Mm.
Nafikiri tunaweza tukasogea zaidi kwa haraka kuliko ilivyo sasa hivi.
Mm. Okay, poa. Bana, tunasikiliza Airtel, tunarejea hapa. Bado tuko hapa ndani mastori kibao.
Kinye kinye, nilikwambia chuma kishiko hivyo. Angalia huku, kila shiko hivi. Ehe, moja, mbili, tatu, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Safi. Twende.
Mambo trainer.
12, 13, 14, 15,
Fresh.
Kinye, mambo.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ehe. Kasi juu ya kasi. Hamia Airtel Super 4G. Peruzi, stream, download kwa spidi. Bab kubwa. Airtel, the smartphone network.
Bana, Airtel the smartphone network kama kawaida tuko nao hapa ndani kwa ajili ya kuhakikisha saa ya tatu na ya mwisho inaisha fresh kabisa. Umeona bana, sasa wewe ukiwa na Airtel maisha yako ya mtandaoni na katika kijamii pia inakuwa ni mpango mzima, kwa sababu Airtel, umeona bana, ukiwa na Super 4G unafurahia kasi na vifurushi vya internet vinavyokupa MB zaidi kwa bei nafuu zaidi. Sasa unaweza kuungana na marafiki wako wote kwenye Facebook, Instagram na hata kwenye WhatsApp pia kwa shilingi 1000 tu kwa siku 7. Nunua vifurushi vya mitandao ya kijamii vya Airtel Internet na usipitwe kabisa, hii si ya kukosa. Hamia Airtel Super 4G leo. Sasa Airtel Super 4G ipo mkoa mzima wa Arusha na imefika kwenye miji na maeneo makubwa yote nchini Tanzania, miji yote. So Airtel The Smartphone Network. Tuko na BOBLIM, tuko na Dafee hapa kwa ajili ya kupiga nao story na kazi yao mpya.
Okay.
Umeona bana, na wametuletea zawadi mpya. Ngoma ile iliyopita ilikuwa inaitwa We Hujui Tu.
Wewe hujui tu. Yeah man.
Alafu Mama ya Kuoa.
Mama Kuoa ndo ilikuwa the first one ambao tuliitambulisha hapa. Tukatoa Wewe Hujui Tu. Nafikiri ni baada ya miezi mitatu tukadondosha hiyo.
Kulikuwa na plan ya kutoa ngoma between the two of you yani.
Nitakupea.
Plan ilikuwepogo au ilitokea tu one time kaona kama muendeleze hiyo issue?
Naweza kusema ilitokea tu one time. Lakini pia mapokezi ndo yamesababisha tukajoin vizuri.
Okay.
Tukawa karibu zaidi na kufanya ngoma nyingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo Mama ya Kuoa ilikuwa ya kwanza, ya pili tukafanya Wewe Hujui Tu, na sasa hivi ya tatu inaitwa Nitakupea.
Ah, utampea. Okay.
Nitakupea.
Mama ya Kuoa, We Hujui Tu, Nitakupea.
Nitakupea.
Pea.
Sentensi hiyo.
Hayo majina licha ya sentensi, kwa nini hayo majina?
Yeah.
Kwa sababu yamekaa kinamna namna actually.
Yeah, nafikiri pia ni sanaa. Lazima tutumie sanaa. Hatuwezi kusema nitakupa. Kidogo sanaa inachukua nafasi yake.
Nitakupea.
Tukisema nitakupea moja kwa moja mtu kidogo inampa utata kidogo kama ulivyouliza.
Okay. Tapea.
Yeah.
Unapea nini?
Kwa hiyo nafikiri point yetu
Unapeana.
Unapea.
ilikuwa kwamba kutengeneza tu reaction pia jina na ngoma iwe na ukubwa huu ambao tulikuwa tunataka.
Okay. Alright. Sawa sawa.
Kwa nini vibes za kama Kenya Kenya sana hivi? Nikisikiliza ngoma zenu pia kuanzia Mama ya Kuoa, We Hujui Tu, yani kuna midondoko kama Kenya fulani hivi. Dafee, tujibie hiyo. Ni kwamba navutiwa sana na mziki wa jirani ama inakuwaje?
Swala la kusaundi kama Kenya sio kwamba eti ndo ni kwamba muziki una saundi kama Kenya, no. Ule muziki ni wa Arusha, lakini tunapiga kwenye mabiti ya gengetoni. Kwa hiyo tukipiga kwenye mabiti ya gengetoni yana saundi kama Kenya.
Gengetoni na sound kama Kenya.
Yaani gengetoni ni mabiti ya Kenya, lakini tunafanya mabiti ya Kenya, tunafanyia ngoma kwenye mabiti ya Kenya, lakini vibe la Arusha.
Vibe la Arusha.
Muziki wetu wa Arusha hapa ya.
Kwa biti la Kenya, mizuka ya Arusha, au sio?
Hatari, hatari.
Yaani sound ya beat inakuwa ni Kenya, lakini sound ambayo tunaifanya kule ndani ambapo sisi as artist tunafanya sound ya Arusha ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo utabaki kufanya hivi ama kuna project yako binafsi inakuja?
Yeah. Kwa muda huu uongo.
Uongo. Sawa. Kitu gani ambacho mnakizingatia sana wakati wa kufanya hizi featuring zenu ama tunasema collab zenu? Swala la kwanza ambalo huwa mnalizingatia before yani chochote kile.
Kila kitu lazima tuwe na idea.
Idea.
Idea iwepo.
Ya lazima tuwe na idea ambayo itakuwa na mashiko.
Itakuwa na uwanja pia mpana wa kuongelea na ireflect kwa jamii pia. Yani irudi kwa jamii kwamba inaelimisha. Yani the title of the song iwe na reflect kwa jamii. Ndio kitu tunaangalia. Yani hiyo title la jina BOBLIM analoleta au mimi nikileta lazima tuliangalie. Unaweza kuleta hata majina kama 10 lakini yakakataa kwa sababu haya reflect kwa jamii.
Nikakataa.
Ndio maana nyimbo zetu nyingi zime deal kwenye jamii.
Okay.
Yeah, man.
Sawa. E bana, haina noma. So inabidi tusikilize kazi.
Tusikilize ngoma.
Respect where you are, brother.
Where are you? Where are you?
Where are you?
Where you are, my man. Uko wapi bwana ise?
Are you you?
Sema kwa hiyo ngoma hiyo ya Nakupea ime reflect jamii, ime reflect kitu gani? Yani
Kwa nini yani?
Vingi, vingi.
Target ilikuwa wapi?
Kwenye vitu vingi.
Cha kwanza maisha.
Kwenye vitu vingi tumeongelea maisha, lakini pia katika maisha hayo hayo kuna mambo mengi kwenye maisha kama as you know. Kwa hiyo sisi tunadili sana na mabinti,
Mabinti.
Binti wanaonewa.
Lakini pia ujue
lakini imekaa kidogo inanichanganya na mimi kwa sababu najaribu kufikiria, je, nikisema mabinti tu na wakati tumeelezea vitu vingine, mimi nitazungumzia kwa mabinti, lakini Dafee anaweza kaichambua zaidi.
Tapea mabinti.
yani mimi
No, sijamaanisha.
yani mimi nilivyoongelea kila mtu ameongelea kitu chake.
Kila mtu kitu chake.
Tunapea mabinti.
Hata kwenye nyimbo nyingi tunaongelea kila mtu vitu vyake. Kwenye Wewe Hujui Tu mimi niliongelea maisha. BOBLIM aliongelea baadhi ya vitu.
Maisha.
Unajua?
Baadhi ya vitu.
Yeah. Kwa hiyo mimi hata kwenye hii nyimbo nimeongelea maisha fulani hivi ya sanaa.
Ya sanaa.
Ya sanaa kwamba vijana wanaopenda sanaa inakuwaje? Kwamba kuna wasanii kibao wakali kwa street, lakini kuna mastaa hawawezi kwenda na biti. Kwamba kuna mastaa ambao hawawezi kwenda na biti lakini wamebebwa na nini? Na promotion.
Na
Yeah.
Na promotion.
promotion.
Lakini na mimi pia nakwambia huwezi kutoka bila connection na huwezi kutoka bila, huwezi kuhiti bila promotion.
Yeah.
Kwa hiyo connection zinahitajika na promotion inahitajika.
Sawa. Na promotion pia.
Lakini pia pale pale kwenye hizo promotion kuna negative impact kwamba tunapata mastaa ambao hawawezi kwenda na biti.
Ah, sawa, wanakula promotion lakini uwezo sio kama ambavyo watu
Hawezi kutembea na binti.
Mi na stick pale pale, mabinti wanapewa.
wanafikiria.
Nitakupea, yani kuna story nitakupea kwamba kuna umbea ambao nataka nikupee pia.
Acha kuwapea hawa watu.
Yani BOBLIM alivyodipu, alidipu kama kuna story nitakupea, lakini mtu ambaye nataka nikupee story yake yuko hapo. Kwa hiyo unasubiri kwanza ondoke kwamba kuna umbea nitakupea.
Ah, nitakuja nikupa. Ah, okay, yes.
Yeah, sure.
Pea, au sio?
Yes, hapo nimeelewa, nitakupea. Yeah.
Ameshatuelewa, ameshatuelewa.
Tushaelewa. Basi hamna noma, tunakuja kusikiliza kazi alafu utakuja kuelewa kile ambacho kimezungumzwa hapa ndani na vitu vingi sana. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, endelea kuenjoy.
Let's go. This is your radio.
Mega FM. Mega FM.
Yo, what's up? Baby, let's go.
92.9.9.
Ladies and gentlemen, the one and only Young Thug is here.
What it do, man? It's the Kid Thugger. We here live right now.
This is your man, Flo Rida.
Hey, what's happening? It's your little homie Plies, man.
Hey, yo, what's poppin', man? It's your boy Bow Weezy, man. Check it out.
Hi, I'm Charlie Puth. Make sure you check out my new single, Attention, on Hi, this is Paul McCartney.
Mega FM.
Hey, what's happening? You already know, man. You rocking with the best right now. This your little homie Plies, man.
Let's go. This is your radio. Your station.
The Hit Station. The Hit Station.
Kutana na timu ya Wanyamwezi, Jozinho, I Need Bobby, DJ Jose da Clevery, DJ Respecto, DJ Nash, 7 mpaka 10 jioni.
Mega FM 2022. Tupo vizuri.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unahitaji biashara yako ikue zaidi na umekosa njia